Na muungano wa madaktari, wataalamu wa dawa na madaktari wa meno sasa umesema kuwa madaktari kote nchini watagoma kuanzia mwezi Desemba iwapo serikali itashindwa kuafiki mkataba wa pamoja wa maelewano, yaani CBA.
Wakiandamana hadi jumba la afya na afisi ya baraza la magavana kuwasilisha malalamishi yao, katibu mkuu wa muungano huo Dr. Davji Atellah alibaini kuwa makataa yao yatatimia mwezi Disemba na iwapo serikali itakosa kutimiza matakwa yao basi hawana budi ila kutoa ilani ya mgomo. Mwanahabari wetu Zainab Said na taarifa zaidi.
Kijiandaa kuzindua mpango wa afya kwa wote mwezi Oktoba, tishio la mgomo wa madaktari unaonukia huenda likatatiza hili. Wakiongozwa na katibu mkuu wao Daktari Davji Atellah, madaktari walioandamana hadi jumba la afya na afisi za baraza la magavana kuwasilisha malalamishi yao wanataka masuala kadhaa kuangaziwa ikiwemo uhaba wa madaktari na mazingira duni ya kazi, pia na mfumo mzima wa afya kuangaziwa.
We have seen I would say them dehumanizing contracts that are being signed across the country, particularly by county government of Embu, Nakuru and Kenyatta National Hospital, that we have rebuked and even taken them to court. So these are things that we have given up to the county and the national government to implement.
Wakitoa muda wa majadiliano, madaktari hao aidha wamesema watakuwa wakiandaa maandamano kila baada ya wiki 2 na iwapo kufikia mwezi Disemba malalamishi yao hayatakuwa yameangaziwa watagoma.
We may have given them time last year because that was requested, but they should not read that or see it as a sign of weakness. The things that we are demanding are very clear and are very simple and are the basic rights of every health worker.
Akipokea malalamishi yao, waziri wa afya Susan Nakhumicha aidha amewashauri kutoa muda wa mazungumzo.
And I want to agree with you that the status of health in this country needs improvement. That is a fact. That the issues that you have raised here are statements of fact. We are on the same page. So what you need to do is to allow us to go through these petitions.
Thank you.
And you know that the stakeholders of healthcare is not just the Ministry of Health. We have many other stakeholders that I have to avail this document to. Then we come to a table, sit and discuss and provide a solution.
Matamshi haya yakiungwa mkono na baraza la magavana.
At this point in time, a salary increase which even for us, that which had been given was frozen for the year until the economy improves, I think is really not very sensitive. That's why I said be a little bit more sensitive. And we would urge you to be a little bit more patient like the rest of Kenyans. Many Kenyans are struggling at this point in time, and we are working very hard night and day to see what it is that we can do to ease that burden.
Zainab Said, Darubini.